Zifahamu hawa wanakusudiwa kupotezwa, wakati sisi Waislamu tunalazimika kwenda kuwakumbusha, kuwafahamisha kuhusu Uislamu. Kuna watu wanahangaika kwenda kuwaharibia kabisa ili wasiweze kufahamu Uislamu. Hatua ambayo wamefikia, wameandaa kitabu, na kitabu hicho walichokiandaa wakakiita Qur'ani, wakakiandika mfanano na hii Qur'ani yetu tuliyokuwa nayo. Kwa asiyefahamu akipelekewa ataamini hii ndiyo Qur'ani ninayoisikia, hii ndiyo Qur'ani ambayo maelezo yake mashekhe wanasema tuisome, hii ndiyo Qur'ani iliyoshushwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wataamini hivyo kwa wale wasiofahamu. Ndugu zangu katika imani, wakati sisi Waislamu baadhi yetu tumeng'ang'ania kwa kutekeleza ibada za faradhi peke yake, kwa kuja tu msikitini kuswali na kuondoka, tukaona Uislamu ni kuswali peke yake na kuondoka, kuna mambo mengine ya dini tukayaacha, basi tufahamu ya kwamba bado hatujautendea haki Uislamu. Na ukitaka kufahamu hivyo, fahamu ilipita miaka mingapi mpaka kuja kufaradhishwa ibada ya swala. Hichi kipindi ambacho kabla ya kufaradhisha ibada za swala Uislamu haukuwepo. Waislamu waliokufa katika kipindi hiki kabla ya kufaradhisha ibada ya swala, je, watakwenda motoni, watakwenda peponi? Maana hakuna hata mmoja aliyeswali, kwa sababu kwanza haikufaradhishwa swala wala funga ya Ramadhani ambayo mimi na wewe ndio tunaiona ndio dini. Kazi kubwa katika ulimwengu si kusali. Kusali ni sehemu ya wajibu ambao mwanadamu anatakiwa afanye. Kazi kubwa tuliyokuwa nayo ni kuhakikisha ambaye hajui dini anaijua dini kwa gharama yoyote, kwa namna yoyote, kwa nafasi yoyote, kwa kifungu chochote, lazima tuhakikishe. Na ndio maana zaidi ya miaka 10 Mtume sallallahu alaihi wasallam akihubiri kuhusiana na Uislamu, akiwaambia watu wamkubali Allah moja, Muhammad mtume wake, waache kumshirikisha Mwenyezi Mungu, wajue kuna moto, kuna pepo. Haya ni mambo mtume anazunguka nayo baada haya yanakwenda yanakwenda mpaka inapita miaka kadhaa, ndio anachukuliwa mtume kupelekwa Miraji, inakuja ibada ya swala ya faradhi, baadaye zinakuja funga na mambo mengine. Sheria nyingi sana zimewekwa katika mji wa Madina. Miaka ambayo amekaa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mji wa Maka, sheria zilikuwa ni chache mno. Baada ya kuingia Madina kuhakikisha watu wengi wamepokea Uislamu, ndio wakaanza kupewa sheria. Sisi tuna jukumu kubwa la kuhakikisha tunawaelimisha watu wengine kufahamu kuhusiana na Uislamu, kuwakumbusha, lakini kadhalika pia ili tuyafanye hayo ni lazima tuisome Qur'an. Maal asafi shadid, Waislamu wenyewe leo tunaoswali Qur'ani tumeidharau, hatuisomi. Inna rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alquran mahjura. Mtume anasema ai Mwenyezi Mungu, hakika watu wangu wamefanya Qur'an hili ni jumba lililoamwa, ni kwamba haisomwi leo hii, inasoma kwenye swala peke yake. Zaidi ya swala mtu asome Qur'ani. Ikhwani fil imani wal Islam, Mayahudi wameandaa kitabu ambacho wamekiweka mfanano na hii Qur'an. Mimi binafsi ninayezungumza nawe nimefanikiwa kwa mikono yangu miwili kukamata kitabu kile walichokiita Al-Furqanul Haqq, the true Furqan. Kitabu kile nimekikamata kwa mkono wangu mimi mwenyewe na nimefanikiwa kuzihesabu paragrafi zake, kuziangalia sura zake. Ukisikia kwa masikio ni kitu cha kawaida, ukiona kwa macho ni kitu kikubwa, ijapokuwa kwa msomi haifanani na Qur'ani, lakini ukweli kwa mtu jahil ile ni kwake ni Qur'ani tosha, kwa sababu kile kitabu kimeandikwa katika lugha mbili kwa sasa. Kimeandikwa katika lugha ya Kiarabu na kimeandikwa katika lugha ya Kiingereza. Kama unavyoona msahafu wa tafsiri ya Kiingereza ndiyo kitabu kile kilivyo. Cover lake, muonekano wake ni kama masafu hii ambayo mimi na wewe tunaisoma. Yani unavyoona nimekamata hii Qur'ani na ndivyo nikikamata kile kitabu kinaonekana hivi hivi kama inavyoonekana hii. Tena mpaka rangi za makava ya masafu ndizo zilizotengenezewa pia kile kitabu. Na ukifungua ndani muonekano wake kwa sasa upo ni muonekano wa lugha ya Kiarabu na Kiingereza. Kulia kuna Kiarabu, kushoto kuna Kiingereza imewekwa. Ndani yake nimeangalia nikakutana na sura zimepangiliwa mfano wa sura hizi za Qur'an. Lakini bahati mbaya ni kwamba sura zilizomo mule ni tofauti kabisa na sura zilizomo mule. Humu mule kuna sura imeandikwa A, sura A yenyewe inaitwa Suratul Basmala. Alafu kuna sura imeitwa sura ya kwanza yenyewe inaitwa Suratul Fatiha.
Alafu kuna sura ya pili inaitwa Suratul Mahabba, ndani yake kuna Suratul Haqi. Achana na Suratul Haqqa tuliokuwa nayo humu. Ndani mwa kitabu kile kuna Suratul Nur, achana na sura 24 Nur iliyoko humu. Ndani ya sura kitabu kile kuna Suratul Iman, hatuna sisi hiyo. Ndani ya kitabu kile kuna Suratul Imani, Suratul Haqqa, Suratul Nur, Suratul Zina, na Suratul Sulbi, Suratul Thuluthi. Hizi zote zimo ndani ya kitabu kile. Ajabu na shida ni kwamba sio sisi ambaye at least Qur'ani tunaijua. Mpaka leo katika dunia yetu kuna watu wapo hawakifahamu kitabu hiki cha Qur'an, hata sura yake. Mpaka leo kuna watu hawajui even kusoma Suratul Fatiha. Mimi nishatembea, nishakutana na mji sehemu, imamu ambaye anategemewa, shekhe anategemewa katika mji, kusoma Suratul Fatiha hawezi. Jiulize ni kwa sababu gani mtu huyu hakuwa akijua dini? Kwenye uzee wake akapita sehemu, kakutana na vikundi vya Uislamu, akasikia maelezo kuhusu Uislamu, akayapenda, akaamua kusilimu, akaenda kwenye mji wake, akaenda kuwasilimisha watu wake, hivyo akawaeleza yale anayoyakumbuka aliyoyasikia kutoka kwa mashekhe. Ile Qur'ani aliyoisikia yeye akafanikiwa kuhifadhi. Maana ufahamu kwamba Qur'ani unavyoisikia wewe sio ile unayoisoma wewe, unaweza ukaisikia tofauti ukaisoma vingine mpaka ujifunze. Sasa yule kaisikia, amejifunza matamshi yake bado hayajawa vizuri, ndio kaishia hapo. Amekwenda kwenye mji wake, kasilimisha mji wake. Wanaswali watu wale, wana imani ya Uislamu, wanaswali swala tano, lakini hawajui sheria za dini wala Qur'ani yenyewe hawajui. Tunapitia kwenye mitandao tunaona haya mambo mengine, wala si ya kusema tu. Wenye smartphone wanaona kuna clip unaweza ukakutana nayo ukakuta shekhe ndio anasoma Qur'ani anaswalisha mwenyewe ukastaajabu, hii ni Qur'ani gani ambayo inasoma? Sasa yule ashumu mtu yule au umma ule ambao haufahamu kuhusiana na dini, ukapelekewa kitabu kile, utaamini ndio Qur'ani, utahifadhi na utaitumia katika swala.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kutoka Almadrasati Tawfiqi Alislamia iliyopo Mlandizi, Kibaha, Pwani, Tanzania. Ewe ndugu yangu katika imani tukufu ya Uislamu, madrasa hii ina wanafunzi takriban 70 wa kike na wa kiume na ina miaka miwili tangu kuanza kwake, lakini kulingana na mazingira tunayo changamoto nyingi. Tafadhali tusikilize changamoto zetu, kisha Allah akikujalia basi ufanye utakaloweza kwa maslahi ya Uislamu. Tuna vyumba vitatu vya kusomea na tumepangisha, sio vya kwetu, tunalipa kodi. Kila chumba ni shilingi 30,000 kwa mwezi, hivyo kwa mwezi mzima tunalipa shilingi 90,000 kwa vyumba vyote vitatu. Umeme shilingi 5,000 kila mwezi na maji ni shilingi 10,000 kila mwezi. Lakini pia changamoto nyingine ni vitabu vya kusomea kwa sababu hatuna kabisa. Zaidi ya yote, wanafunzi wote wanasoma bure, hawalipi ada. Hii ni kutokana na mazingira ya wanafunzi. Wanatoa michango midogo midogo tu ambayo kwa mwezi haizidi shilingi 10,000, hivyo haitoshi kabisa kufanya lolote. Jitihada zote za kodi, umeme, maji na vitabu vya kusomea ni mwalimu mkuu wa madrasa Sheikh Dr. Hudhud ndiye analipa kwa kutegemea riziki zake za kawaida, na Muislamu yeyote anapochangia chochote ndicho kinasaidia kutatua changamoto zinazoikabili madrasa. Hakuna mfadhili wala mtu maalum anayedhamini juhudi hizi. Maombi yetu, tunahitaji eneo letu la kujenga madrasa yetu ili wanafunzi wapate kusoma, tupate kupokea na wale wanaotoka mbali na wale tunaowasilimisha, maana baadhi ya watu wanasilimu, lakini tunatamani pia tuwasomeshe elimu ya Uislamu. Hapa karibu yetu lipo eneo ambalo linauzwa takriban milioni 18. Eneo hili ni kubwa, linatosha kujenga madrasa na hata vyumba vichache vya kulala wanafunzi. Sisi hatuna uwezo kabisa wa kulinunua. Hivyo kwa yoyote atakayeguswa na kujiona na uwezo wa kutununulia eneo, basi tunahitaji sana msaada wake kwa idhini ya Allah. Na kwa sasa wakati kila mmoja anajipanga kuangalia namna gani atatusaidia, msaada wa haraka zaidi tunaohitaji, tunahitaji vitabu vya kusomea Qur'ani, majuzuu, vitabu vya sira, vitabu vya fiqhi, vitabu vya hadithi, vitabu vya tajwidi, vitabu vya adabu, vitabu vya nahau na vitabu vya lugha ya Kiarabu. Pia bado tunapata tabu kuhusu kulipa kodi. Kwa atakayeguswa na anaweza kufanya lolote, basi tunamuomba atuletee moja kwa moja katika madrasa yetu Mlandizi Kibaha, mkoa wa Pwani, au atutumie nasi tutaweza kupokea. Tafadhali, ukitaka kujua baadhi ya maendeleo ya wanafunzi wa madrasa yetu, tembelea akaunti za madrasa kuona maendeleo ya wanafunzi. Akaunti ya TikTok pamoja na Facebook tunapatikana kwa jina la Madrasat Tawfiqi Islamia Mlandizi. Kuchangia, tafadhali unaweza kutumia nambari ya M-Pesa, nayo ni 0759 82 84 10 na jina litatokea ni Mustafa Jumanne, au kuwasiliana na mudiri wa chuo Sheikh Dr. Hudhud kwa nambari ya simu jumlisha 255 657 990 471. Unaweza kupiga simu au kutuma ujumbe mfupi wa maneno WhatsApp au kutuma voice na utajibiwa. Hii imetolewa na mwalimu na muasisi wa madrasa ya Tawfiq al-Islamia Sheikh Dr. Hudhud. Na toeni katika vile ambavyo tumekuruzukuni kabla mmoja wenu hajajiwa na mauti akasema, E Mola wangu, lau ungenicheleweshea kidogo tu, basi ningelitoa sadaka na nikawa katika watu wema.